Kupitia hii video utaenda utajua nchi zenye uongozi na serikali mbovu dunia nzima. Lakini viongozi wa hizi nchi ni kama vile hawana maarifa, sijui akili zimechoka au wameishiwa mbinu. Lakini nchi namba 1 ndiyo itakuacha mdomo wazi. Usisahau kusubscribe na twende pamoja kwenye video. Namba 5 ni South Sudan. South Sudan ni miongoni mwa nchi maskini duniani. Lakini hii South Sudan ni miongoni mwa nchi yenye viongozi wa ovyo. Sijui hawa viongozi wameishiwa mbinu, lakini licha ya nchi kama South Sudan kubarikiwa madini kama dhahabu, kubarikiwa mafuta kama petroli, lakini wananchi wake wanaishi maisha magumu mno. Sijui viongozi wameishiwa mbinu, sifahamu. South Sudan ni miongoni mwa nchi zenye uongozi wa ovyo. Namba 4 ni DRcongo. DRcongo ni miongoni mwa nchi zenye misitu, lakini viongozi wa nchi hii ya Kongo hawana maarifa. Viongozi wamechoka, akili sijui zimechoka, wanashindwa kuleta maendeleo kwa watu wao. DRcongo ni miongoni mwa nchi zilizobarikiwa madini kama kopa, madini kama cobalt, imebarikiwa misitu, lakini cha ajabu wananchi wa Kongo wanaishi maisha magumu. Hii inatokana na uongozi uliopo. Kwa hiyo DRcongo ni miongoni mwa nchi zenye uongozi wa ovyo dunia nzima. Namba 3 ni Malawi. Malawi ni miongoni mwa nchi iliyobarikiwa madini, lakini pia Malawi ni miongoni mwa nchi zenye ardhi. Ardhi ya Malawi inakubali sana mambo ya kilimo. Cha ajabu, wananchi wa Malawi wanaishi maisha magumu na ni miongoni mwa nchi maskini sana. Hivyo basi, hii inatokana na kukosa uongozi mzuri. Uongozi wa nchi ya Malawi haupo serious. Hivyo basi, Malawi ni miongoni mwa nchi zenye uongozi mbovu duniani. Namba 2 ni Somalia. Somalia ni miongoni mwa nchi maarufu duniani. Lakini pia Somalia ni miongoni mwa nchi zilizobarikiwa madini kama gypsum. Gypsum ni miongoni mwa madini yanayohitajika duniani. Licha ya kukosa uongozi mzuri, imeipelekea nchi ya Somalia kuingia kwenye dimbwi la umaskini. Hivyo Somalia ni miongoni mwa nchi zenye uongozi wa ovyo dunia nzima. Na namba 1 ni Burundi. Burundi ni miongoni mwa nchi zenye uongozi ambao hauko serious. Kwa mfano, mwaka 2014 serikali ya Burundi ilipiga marufuku jogging. Hemu angalia tu, yaani nchi inapiga marufuku jogging, yaani ile mchaka mchaka ni marufuku. Sasa hiyo nchi kweli ipo serious? Lakini Burundi ni miongoni mwa nchi inayolima kahawa, na kahawa ni miongoni mwa vitu vyenye uhitaji duniani. Kukosa uongozi ambao uko serious imeipelekea Burundi kuwa miongoni mwa nchi maskini dunia nzima. Hivyo uongozi wa Burundi ni miongoni mwa serikali ambazo hazipo serious dunia nzima. Asante sana kuangalia video zetu. Cha kufanya ni rahisi, wewe fanya kubonyeza subscribe alafu share video hii. Ukishabonyeza subscribe Utakuwa unaangalia video zetu pindi tu zitakapotoka, utaweza kuziangalia haraka. E bwana, mimi nakupa salute kwako, nikutakie mapambano mema. Usisahau kusubscribe Mswax Info.